Sehemu ya hafla ya kutoa leseni za ardhi kwa wakazi zaidi ya 200, zoezi lililofanyika katika halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani Mwanza. Mgeni rasmi katika hafla hii, mkuu wa wilaya ya Misungwi Veronica Kessy, anatoa wito kwa wananchi kutumia leseni hizi kama fursa ya kujiinua kiuchumi kwenye maeneo wanakotoka.
Tumieni leseni zenu mlizopata kujiinua kiuchumi. Taasisi za kibenki wanazipokea katika utoaji wa mikopo. Kwa wale watakaohitaji, zitumieni kwa manufaa yenu ya kiuchumi.
Kamishna wa ardhi mkoa wa Mwanza Elia Kamihanda anaeleza juu ya lengo la wizara kutekeleza mradi huu katika wilaya ya Misungwi.
Kitendo cha kutambua na kuhifadhi kumbukumbu za maslahi ya umiliki ya wananchi hawa inasaidia pia kuhakikisha tunaondokana na migogoro isiyokuwa na lazima.
Baadhi ya wananchi na viongozi wanaona jambo hili limekuja wakati muafaka, kwani kutafungua fursa mbalimbali za kiuchumi.
Lakini sasa hivi pia itawarahisishia wafanyabiashara wengi wa hapa Misungwi. Endapo utakuwa na leseni, ukienda hata benki pia unapata mkopo kwa urahisi sana bila shida yoyote.
Hata awali tulikuwa tukipewa viwanja vile, tulikuwa tupate miundombinu kama barabara, sehemu ya kupita, labda umepewa kiwanja sehemu, si lazima uwe na barabara ya kuweza kupita, lakini tulikuwa tupewi hizo fursa za barabara mpaka sisi wananchi wenyewe tunaweza tukaanza kujitolea kulima mabarabara.
Kwa hiyo jambo hili litaweza kuondoa ama kupunguza kabisa migogoro ya ardhi ya mara kwa mara, kwa sababu ukipata leseni ile inaonyesha kwamba ardhi yako inatambulika kiserikali.
Msisitizo kwa wananchi ni kuhakikisha wanakuwa mabalozi wa utii wa sheria bila shuruti kwa kutunza mipaka.
Lakini kila mmoja ahakikishe kwamba ana wajibu wa kulinda mipaka ya ardhi zetu. Yako maeneo ya taasisi za serikali, yako maeneo ya barabara. Tuna wajibu wa kulinda maeneo haya.
Ndio ambao tunaishi maeneo husika, ndio tunajua mipaka ya ardhi na tunajua sheria zinataka tufanye nini. Basi ni vizuri tukasimamia sheria na sisi tukawa miongoni mwa kutii.
Zaidi ya milioni 75 zimetumika kutekeleza mpango huu ambao umetekelezwa katika halmashauri ya Misungwi na jiji la Mwanza, ukilenga kusaidia kurasimisha ardhi kwa wananchi.